Asilimia mimi siwezi nikajua, lakini ninachoambia ni kwamba kesi haijasikilizwa, mapingamizi yaliyowekwa na Yanga yasikilizwe.
Baadaye mnaomba mavideo tena.
Kwa hiyo tumepangiwa tarehe nyingine ya kusikiliza mapingamizi.
Mapingamizi hayo ni yapi?
Hatuwezi kuyataja public, haturuhusiwi. Unanitafutia shida dadangu.
Lakini Feisal iko sawa kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans kama alivyosema mwenyewe,
Lakini mliona tangazo la Yanga kwamba hivi vitu vyote ambavyo anaviomba hapa tayari Yanga ishavitoa kwenye tangazo. Akitaka kuvunja hata leo aje klabuni, akitaka kuondoka aje, hadi leo anakaribishwa. Nadhani tangazo letu lilikuwa very clear.
lakini alileta barua hapa TFF tarehe 6 ya mwezi wa 3 kuomba kuvunja mkataba. Nyinyi mmeipokeaje barua yake?
Na sisi hatujaipokea, ndio maana tuko hapa, lakini kwa vitu anavyoviomba hapa tayari sisi tushavitoa kwenye press statement yetu. Ni kwamba anayemhitaji Feisal aje klabuni. Akitaka kuondoka Feisal aje klabuni, taratibu anaujua apate, basi tupeane mkono wa kwaheri. Otherwise sina la kusema zaidi ya hilo, nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kwa mwelekeo unaona likitokea hilo ambalo mmeliandika kwenye vile ambavyo mlikuwa mnavihitaji, sijaelewa swali lako. Yaani kwenye mwelekeo wa kesi namna ambavyo
Hamna mwelekeo, kesi haijasikilizwa, imepangwa kusikilizwa siku nyingine.
Live.
Sawa.
Njoo, njoo.